Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Joseph William Magwisya amesema kwa sasa anamtaka Dulla Mbabe ili awe mfano, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanadharau sana kiwango chake ambacho anakionyesha ulingoni. Magwisya ameweza kuzungumza kauli hiyo ya kumtaka Abdalla Paz wa Paz baada ya kuona kile ambacho amekifanya katika ulingo bado hakimpi ile hadhi ambayo anatakiwa apewe, na ili sasa kurudisha heshima anataka kupigana na Dulla Mbabe ili aweze kupata heshima yake kama kawaida. Magwisya ni bondia ambaye ana umri wa miaka 25, amesema kwamba yeye amecheza game nyingi na amepata matokeo mazuri katika mapambano makubwa tu, lakini katika taifa la Tanzania anaona kama bado hazungumziwi na kupewa heshima ile ambayo anatakiwa aipate kwenye mchezo wa masumbwi. Na moja kati ya njia ambayo anataka kurejesha heshima katika taifa la Tanzania ni kupigana na Abdalla Paz wa Paz ambaye amempania endapo watapambana wakati hawa wawili, basi anataka kumzimisha Dulla Mbabe ili aweze kupata heshima yake kama kawaida. Magwisya ni moja kati ya mabondia ambao walipata nafasi ya kucheza na mabondia wakali tu katika division ya super middleweight nchini Tanzania. Ashawahi kucheza na Hussein Taba, lakini pia ni bondia ambaye alifunga rekodi yake na kucheza na Joseph Maganga, pambano ambalo lilipigwa mwezi wa 12 mwaka 2023 kwenye pambano la kufunga mwaka pale Ubungo Plaza, Dar es Salaam. Kwenye pambano hili Magwisya aliweza kupata matokeo ya ushindi na sasa anamtaka Dulla Mbabe. Nikinukuu baadhi ya maneno ambayo aliweza kuzungumza Joseph Magwisya kumtaka Dulla Mbabe, anasema kwamba unajua tatizo la watu wengi wananidharau na sijui kwa nini, hadi akizimia mtu ulingoni pale ndio labda watanizingatia. Sasa namtaka Dulla Mbabe ili awe mfano kwa wengine wanaonidharau. Mwisho kunukuu kile ambacho alikizungumza Joseph Magwisya wakati akizungumza na waandishi wa habari akijinadi na kumtaka Dulla Mbabe waweze kukutana ulingoni. Yes, tumtazame kidogo Joseph Magwisya rekodi zake kwa uchache ili tuweze kuona ataweza kufua dafu kwa Dulla Mbabe au anachokoza sehemu nyingine. Joseph Magwisya kwa sasa ni bondia ambaye amepata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye jumla ya mapambano 12 akiwa ameshinda 10 na kupoteza mawili, akiwa hana sare hata moja. Yuko division ya Super Welter, division ambayo wako akina Hassan Mwakinyo. Kwa sasa ana nyota mbili, anashika nafasi ya 156 kati ya mabondia 1938. Katika ardhi ya Tanzania yeye yuko nafasi ya pili kati ya mabondia 28. Nafasi ya kwanza katika division ya Super Welter inashikwa na Hassan Mwakinyo. Huyu dogo Joseph Magwisya anakuja kushika nafasi ya pili, huku nafasi ya tatu kwenye division ya Super Welter ikichukuliwa na Mfaume Mfaume. Kwa hiyo Magwisya amekuja kumpiku Mfaume Mfaume kwenye nafasi ya pili. Yes, Magwisya ni bondia ambaye amepata nafasi ya kucheza nje ya ardhi ya Tanzania kwenye jumla ya mataifa mawili. Amecheza DR Congo mwaka 2023, pambano ambalo alipoteza kwa ushindi wa point, lakini pia alipata nafasi ya kucheza katika taifa la Ujerumani akiwania ubingwa wa IBF Young kwenye right heavy, lakini pia alikuwa anawania ubingwa wa IBO, pambano ambalo alipata nafasi ya kucheza na Luca Antonio mwaka 2023, pambano ambalo lilipigwa tarehe 13 ya mwezi wa 5 nchini Ujerumani. Yes, kwa hiyo ana uzoefu wa kucheza nje ya ardhi ya nyumbani katika mataifa mawili, lakini pia ni bondia ambaye amepata matokeo ya ushindi ya mapigano yake 10 ambayo amecheza katika ardhi ya nyumbani Tanzania. Na haya mawili ambayo alipoteza ni pambano la pale Ujerumani, lakini pia pambano la DR Congo. Kwa hiyo ndani ya ardhi ya Tanzania hakuna bondia hata mmoja ambaye alimpiga. Pata nafasi ya kucheza naye Haya Mwaipopo wakati anaanza kariera yake ya boxing mwaka 2021, lakini pia alipata nafasi ya kucheza na Daudi Mwita Mgaya, pambano ambalo aliweza kushinda kwa ushindi wa point. Baada ya hapo akaja kucheza na Abdal Mngora, pambano ambalo lilipigwa Morogoro, alishinda kwa ushindi wa technical knockout. Amecheza na Anwar Mlawa, pambano ambalo lilipigwa National Indoor Stadium Dar es Salaam. Pambano hili pia aliweza kushinda kwa ushindi wa technical knockout. Lakini pia akapata nafasi ya kucheza na Richard Mtangi. Richard Mtangi alichezea kichapo kutoka kwa Magwisya, pambano ambalo lilipigwa Majimaji Stadium Songea mwaka 2022, pambano lile la Eric Tshimanga Katompa dhidi ya Seleman Kidunda. Yes, amecheza na bondia Makali Mawe, amecheza na Ibrahim Itamba, amecheza na Hussein Itaba, amecheza na George Demoso, Jacob Maganga, lakini pia ni bondia ambaye amepata nafasi ya kucheza na Paulius Joram, huku akifunga nchini Ujerumani kucheza na Luca Antonio. Hizi ndio rekodi kwa uchache za Joseph Magwisya ambaye anamtaka Dulla Mbabe. Kwa hiyo mapromota, kazi kwenu. Ombi la kijana Joseph Magwisya ndio hilo, anamtaka Dulla Mbabe ili aweze kuwa mfano kati ya mabondia wakubwa katika ardhi ya Tanzania, na akishachezea kichapo Dulla Mbabe, basi heshima yake apewe kama ambavyo mabondia wengine wanapewa katika ardhi ya Tanzania. Yes, Magwisya ana utofauti wa nusu nyota tu na Hassan Mwakinyo. Hassan Mwakinyo anashika nafasi ya kwanza, yeye anashika nafasi ya pili. Hassan Mwakinyo ana nyota 2.5, Magwisya akiwa ana nyota 2. Wakati huo nafasi ya tatu Mfaume Mfaume akiwa ana nyota 1.5 kwenye division ya Super Welter. Magwisya anashika nafasi ya 156 kati ya mabondia 1938 kidunia. Wakati huo Hassan Mwakinyo akishika nafasi ya 107, Mfaume Mfaume anashika nafasi ya 375, huku rekodi ya kutokupoteza katika ardhi ya Tanzania ikiwa inambeba Joseph Magwisya. Sasa anamtaka Dulla Mbabe. Je, kwa upande wako unadhani ni muda sahihi kwa Joseph Magwisya kukutana na Dulla Mbabe? Na endapo litakuwepo pambano kati ya Dulla Mbabe dhidi ya Joseph Magwisya, nani unampa nafasi ya kuweza kupata matokeo ya ushindi? Tukutane hapo kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.